Hiki ndicho kituo ambacho nakienzi na kukisharifu zaidi. Mimi ni Ben Chumba, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Wanachama wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma waliandamana leo jijini Nairobi kupinga hatua ya serikali ya kutoa shilingi bilioni 4.3 kufadhili mikakati ya kukomesha mgomo wao. Wahadhiri hao waliandamana kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi hadi makao makuu ya Wizara ya Elimu katika jumba la Jogoo, ambapo pia walishinikiza serikali kusambaza shilingi bilioni 8.6 zinazodaiwa na wenzao wa Chuo Kikuu cha Moi. Joseph Wakhungu na kina cha taarifa hii.
Kwa siku ya 19 mfululizo, wahadhiri wa vyuo vikuu wanaogoma walisusia mihadhara ili kushiriki kwenye maandamano ya amani kwa nia ya kuwasilisha kwa serikali malalamishi yao ambayo yamelemaza shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma kote nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama chao cha UASU, Constantine Wasonga, wahadhiri hao wanaitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa madai yao yakiwemo nyongeza ya mshahara ya kati ya asilimia 7 na 10, kuianishwa kwa marupurupu, bima ya matibabu, ufadhili wa kutosha na malipo ya kustaafu.
We shall not be in the business of being given Panadol, then we cool down, go back, then we call another strike. This time, Dons have instructed me that we sort these problems once and for all.
Mzozo huo baina ya wahadhiri na serikali umekuwa ukitokota tangia tarehe 29 mwezi uliopita, huku juhudi za hivi punde za kuukomesha zikigonga mwamba baada ya chama hicho kukatalia mbali pendekezo la serikali la kutoa shilingi bilioni 4.3 kufadhili mikakati ya kukomesha mgomo huo.
We have clarified to the government that the cost of the basic pay is not 4.3 billion. It is 9.7 billion. And we are not cooling down any soon.
Joseph Wakhungu, Darubini.
Solidarity forever.